Mungu ajenge tena hospitali kweli? Watakatifu tuna njaa, Mungu apike chakula, atafuta dagaa atulishe sisi. Ndio maana huu mwili lazima tuuache, kuuacha kwake ndio mauti. Kwa hiyo kibiolojia lazima tutakufa, lakini pamoja na Yesu sisi tutaishi milele. Kwa hiyo sisi tumekombolewa. Kutoka hapo, wanadamu wote wajibu wetu ni kumshukuru Yesu. Wewe shetani bwana, kakae mbali zaidi huko. Sasa kutoka wakati huo, kinachofanyika sasa ni kujenga kanisa. Kujenga kanisa ni kubomoa bahari hii ya wapagani. Ninyi ndio wapagani. Kwa hiyo unapompata mtu sasa huyu unaomba kama unaomba sasa, angalia sana wewe mzima. Haya. Unapompata mtu huyu hapa, maana unamtoa katika bahari hii ya upagani. Huyu unampeleka kwenda kujenga kanisa. Maria ni mwanakanisa namba 1. Nenda pale kwa mwanao. Sasa kanisa, nenda pale, wewe ni mwanao. Huyo mwanao katikati. Hapa maana namtoa huyu hapo kwenye upagani, anaenda pale. Wewe ongezeka. Wewe ongezeka. Ongezekeni hapo, panguka panguka wote mnaoweza kwenda huko. Kanisa lazima liwe la watu wengi wa kila kabila, kila lugha, na wanaume huko ongezekeni pale, ongezekeni pale, ongezekeni. Ongezekeni. Ongezekeni pale. Ongezekeni pale. Muwe wengi, muwe wengi, mtaona jambo litakavyoishia hili hapa, mtalishangaa. Ongezekeni. Sasa huku ndio kujenga kanisa. Sasa kujenga kanisa maana yake sasa ni kumzunguka Yesu. Ni kumzunguka Yesu. Usimkaribie shetani. Kule kuna shetani. Sio kwa shetani ndio simame hapa. Unaona? Hapa huyo ndio kujenga kanisa. Kujenga kanisa maana yake kuwa watu wengi namna hii, watu wa kila kabila, kila masista wawili watatu njoni hapa. Naona? Ni hilo kanisa. Kanisa lazima liwe la watu wengi. Sasa ndani ya kanisa mle unapomsikia padre, padre ni nani? Padre ndani ya kanisa hapa ni yule anayemwambia Yesu, Yesu, kazi za kwako wewe za kuwabariki watu hawa, kuwafundisha watu hawa na kuonesha mfano, nitafanya mimi. Na ili nifanye vizuri, sitaoa, sitakuwa na mali nyingi, nikae huko vizuri. Ahadi ya padre anamfanyia Yesu. Ndio maana yeye sasa kazi yake kuhangaika. Anamkuta mtu sasa, wewe humu ndani una mfupa wa nguruwe, wakati huo uko katika kanisa, maana yako nini? Tupa. Hiyo ndio kazi ya padre. Unanielewa? Ninyi mnakaa hapa mjaoa, hamuoni aibu mbele ya Yesu? Kwa nini? Ndio kazi ya padre. Anazunguka, yeye ni mtu kuzunguka zunguka. Na wale waliokaa vibaya, simama vizuri, simama vizuri, tazama Yesu, tazama Yesu Bwana wewe. Kwa sababu wanaokaa hivi wako wengi hivi. Yaani mguu mmoja huko, mwingine nasema simama vizuri, simama vizuri. Tazama Yesu. No? Yaani hiyo ndio kazi ya padre, na anatakiwa asichoke mchana na usiku. Kwa sababu wapo wengine wanakaa hivi. Sasa ukikaa hivi ndio hivyo, unaenda kwa shetani, manake dhambi. Na huyu anakutafuta, atakukong'ota. Sasa kama umekwenda kwa shetani, ukiona kuuma ndio unaitwa kuungama. Kuungama maana yake kurudi tena huku. Na Yesu anakuambia kama unarudi, wewe ni kama shilingi iliyopotea kati ya zile 10. Wewe ni kama kondoo uliopotea kati ya wale 100. Wewe unarudi kama mwana yule mpotevu aliona kutumia vitu vyangu kule, nitakupatia kanzu mpya, nitakutia pete, kila kitu, na tutafanya sherehe. Ndio kuungama. Ndio hivyo. Sasa kazi ya padre pia ni hiyo, kumpata yule mpagani. Sasa tuchukue mpagani mmoja, njoo. Kazi ya padre Huyu mpagani huyu na makatekista na nini, ni kumfundisha. Fundisha, fundisha, fundisha kanuni ya imani, kumfundisha habari za Mungu, kumfundisha. Zamani zile walikuwa wanafundishwa wale katekumeni miaka 3. Fundisha, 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 fundisha. Kwa sababu sisi katika dini yetu hatuendi tu kwa haraka haraka. Hawa Waislamu hao wakitaka kusilimu leo, wakikupata sasa hivi wanaenda kukusilimu. Wakienda msikitini kule mbele ya mashahidi wawili, wakikwambia sema la ala ila la wa Muhammad rasulillah, tayari umekwisha kuwa Muislamu. Unaingia kama Halima au utaingia kama Helena, utatoka kama Halima mule. Sisi sivyo. Fundisha mtu, fundisha vizuri, katekisimu nini na nini, na kumuingiza polepole wakati wa Kwaresma ule, hatua kwa hatua. Na siku ile kumbatiza unamuuliza, unataka nini wewe? Ubatizo. Haya, na kuja naye kanisani, namwambia wewe geuka ukwasi. Unamwona yule, unamfahamu yule, unamkataa yule na mambo yake yote na fahari zake zote. Ndio anavyouliza padre. Wewe mwenyewe sasa, nakataa, nakataa, badala ya kugeuzia. Naona wale wanamsadiki Mungu aliye hivi hivi, unasadiki? Wanamsadiki Yesu Kristo aliye, mnasadiki? Ndio mwishoni bwana anasema hiyo ndio imani ambayo kanisa Katoliki nasadiki, na kubatiza Magdalena kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokeeni Mkristo mpya. Haya lazima tufanye, kwa sababu Mkristo asipojua kwamba kuna tofauti ya shetani na huku, haeleweki. Anaingia kanisani na irizi. Kanisani mna Yesu, una wasiwasi gani? Mbele ya Yesu ndio unajilinda kwa mfupa wa nguruwe kweli? Mbele ya Yesu unajilinda na mzizi wa mkorosho. Unaona? Kwa hiyo ndio hapo. Sasa hapo sisi na Yesu wetu. Watu wa ndoa ndio wale wanaosema sisi Yesu, sisi hatutaki kukaa kama wahuni. Mimi na huyu tunataka tusaidiane tufike mbinguni. Tukiwapata watoto tutawalea vile vile waishi kama sisi, twende nao pamoja mbinguni. Ndio watu wa ndoa wanamwekea ahadi Yesu. Ukiona watu wafungi ndoa ujue wanaogopa kuweka ahadi namna hiyo. Wanasema afadhali nikae mtaani huko na dandia dandia vitu vya watu kuliko mimi kujifungamanisha na mmoja. Wale waongo. Wanasema hivi, wanadamu tunasema uongo. Akina mama wanasema walau uongo 3 kwa siku. Wanaume wanasema uongo 9 kwa siku. Lakini wachumba wanasema uongo daima. Waongo. Yaani waongo, yaani ni wachumba, mngejua hilo kwamba mnadanganyana, hiyo si ajabu. Ninyi mliambiana kwamba mnapendana. Kweli uongo? Sasa kama kweli mnapendana, mnaona nini aibu kuja kusema mbele ya watu kwamba mnapendana? Nyuma ya kontena mnapendana. Nyumbani mwenu mnapendana. Hadharani hamtaki kusema. Nyinyi waongo. Mnachoogopa ni nini? Kuja kusema tu mimi na huyu tunapendana, tunataka tuishi pamoja, tukiwapata watoto tuwalee na nini? Kitu gani hapo kigumu? Lakini tunasikia tusifunge ndoa sababu hatujajenga nyumba mpya. Nyumba mpya na ndoa wapi na wapi? Siku mwakani najua sababu hatuna fedha ya kuandalia send off. Wewe send off. Siku ya kwanza mlipoambiana mnapendana, mlikuwa na nyumba mpya? Mlikuwa na send off nyinyi? Kwa hiyo waongo. Sasa kukaa wa Kristo mbele ya Yesu hamjafunga ndoa, kwa kweli ni uongo wa daima. Afadhali wanaume wanaosema uongo 9, lakini nyinyi wachumba ninyi ndio mmezidi, mmezidi. Sister ni nani? Sister ni yule aliyesema mimi Yesu hawa nitakaa nao, wakizaa watoto waniletee, niwafunze dini, kama nitafanya kazi hospitalini niwatibu watu vizuri wapone, kama Yesu mwenyewe uko pale, wakutambue wewe Yesu kupitia mimi.
Na ili mimi nifanye kazi yangu vizuri, sitaolewa, nitamtii mkuu wa shirika langu na nitakuwa sina mali nyingi. Sasa wale masista wale wanasema sisi tunafuata mtakatifu fulani. Kwa mfano hapa masista wanasema sisi tutakuwa tunafanya kazi hizo, lakini tukitangaza watu, tuwatangazia watu wafanye mambo yafuatayo. Wao wanasali na wanafanya kazi, sala na kazi, kama alivyofanya Benedikto. Kwa hiyo hao wanaitwa Wabenediktini. Wengine wanasema hapana, sisi tutakuwa tunafundisha watu unyenyekevu kama Francis, ndio wataitwa Wafransiskani. Wengine wanasema sisi bwana, sisi tutafanya kazi zetu, tutajali vilema na nani kama Mtakatifu Vincent wa Vicenti. Sasa watu wanapokuwa wengi hapa, watu wameshindwa kunyanyuka huko. Tunapokuwa wengi ndio nakata sema hapa naitwa jimbo la Mwanza, wewe askofu angalia hawa watu hawa wafanye vizuri, ndio jimbo linalopatikana. Na yule askofu anagawa, wewe na kuweka paroko wa Ibindo, sawa? Wewe na kuweka paroko wa Kiseke, sawa? Mfanye kazi. Paroko naye anakamata makatekista, katekista wewe hapa fanya kazi kwa mdogo vizuri. Na ndio hivyo nakwenda. Na tupate msaada pale parokiani, tuweke na jumuiya ndogo ndogo hapa. Hapa jumuiya hii mpaka hapa hapa, watu mkae vizuri, mnafahamiana. Sawa jamani? Ndio jumuiya ndogo ndogo zinakuja. Pale pale parokiani nasema sisi akina mama ngoja na sisi tukae vizuri, ndio mtaruhusiwa kama WAWATA, mtafanya shughuli zenu pale kuwasaidia watu. Yaani kwa sababu kila kitu hapa ni cha kushikamanisha hiki hapa. Wengine wanasema sisi tutakuwa tunasali kwa moyo mtakatifu wa Yesu, watu wajue upendo ni manake nini, shirika la moyo mtakatifu wa Yesu. Wengine wanasema sisi tutasali kwa mama Bikira Maria kama alivyoagiza kule Fatima, wana Fatima. Wengine wanasema hapana, sisi tutafanya legio legio. Hivi vyote vinahusika. Wengine wanasema hapana, sisi tunapokuwa tunasali tutakuwa tunaimba, kwa hiyo utume wa kwaya. Unaona kila kitu hapa ndani, na kitu chochote, iwe shirika, liwe chama, liwe kikundi, kinachotakiwa hapa ni kile kinachotuunganisha. Kwa hiyo kama ni labda charismatic kinachotakiwa hapa kufanya kazi ya kutuunganisha watu, sio kutubagua. Wewe.